An Aisha radhiyallahu anha, na kutoka kwa mama Aisha Allah aradhi naye, qalat, mama huyu alisema, kana awwala sha'ni rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, lilikuwa jambo la kwanza la Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu raa, kwamba yeye Nabii Muhammad aliona, fi manamihi, kwenye usingizi wake, Jibrila, alimuona Jibril, biajyadin, katika sehemu za mbali. Alimuona usingizini akiwa Jibril yuko katika maeneo ya mbali. Thumma innahu kharaja, ikisha mmoja miongoni mwa masiku nabii huyo alitoka nyumbani, liyaqdi hajatahu, ameenda mwenyewe hana habari kabisa kabisa, kenda kutekeleza shida yake kama binadamu. Fasarakha bihi Jibril, Jibril kumuona tu akampigia makelele, ya Muhammad, kamwita mara mbili. Fanadhara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akiwa yuko peke yake kabisa kabisa, akaangalia nani anayemwita wakati huo, nani anayemuita sehemu hiyo. Akaangalia yaminan wa shimala, kulia na kusoto, falam yara shay'an, hakuona kitu kabisa kabisa. Kaangalia mara tatu, hakuona kitu kabisa kabisa. Thumma rafaa basarahu, ikisha akanyanyua macho yake, faidha huwa thani ihda rijlaihi, tahamaki malaika Jibril ameweka mmoja katika miguu yake miwili, maa al-ukhra, pamoja na mwingine, kaupandanisha, ikaipandanisha miguu yake miwili, ala ufuqi samai, katika maeneo ya mbali kabisa mbinguni. Thumma kharaja minan nasi faqal, baada ya Jibril kuonekanika katika maeneo hayo, akasema Jibril, ya Muhammad, e Muhammad, Jibril, Jibril huyu anayekuita hakuna mwingine, sio jini wala kitu chingine chochote isipokuwa ni malaika Jibril. Maana yake yusakinuhu, anamtuliza Nabii Muhammadi. Lakini wapi na wapi? Faharaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, pamoja na kwamba nusira birru'bi masirata shahrin, alinusuri wanaoga kwa muda wa mwendo mzima kati ya oga ulipo na alipo Nabii Muhammad, ile kuogopa kwake muda wa mwendo wa miezi miwili, lakini au muda wa mwendo wa mwezi mzima. Lakini pamoja na hayo kayaona mambo ya ajabu kabisa. Anaitwa na malaika Jibril kwa lugha ambayo ya kumtuliza, lakini kutokana na mazingira, faharaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume alikimbia kabisa mbio, hatta dakhala fi nnasi, akajitumbukiza kwenye grupu la binadamu wenzake. Kayaona mambo makubwa, kayaona mambo ya kiajabu. Fanadhara, akatupa macho Nabii Muhammad tena kumwangalia malaika Jibril ambaye anamuita, falam yara shay'an, hakuona jambo lolote kabisa kabisa. Thumma kharaja minan nasi, ikisha akaona ngoja njitoe kidogo hapa kwenye grupu la watu, akajitoa kwenye grupu la watu. Thumma nadhara, kisha akatupa mtazamo juu, faraahu, akamuona malaika Jibril bado anamsubiri. Fadakhala fi nnasi, akajitumbukiza tena kwenye grupu la watu. Falam yara shay'an, hakuona kitu, kwa sababu yale mazingira hayaruhusu kabisa kabisa. Yeye ni mtukufu kabisa kabisa, na malaika ni mtukufu kabisa. Mazingira yale ni mazingira kitukufu kabisa, sio kila mmoja apate kuona tu, hapana. Falamma dakhala fi nnasi, alipoingia kwa watu, falam yara shay'an, hakuona jambo lolote kabisa. Thumma kharaja, kisha katoka tena Nabii Muhammadi, kama amefanya, anaona sasa kama imekuwa ni mchezo, katoka tena kabisa kwenye grupu la watu. Fanadhara, katupa mtazamo juu, faraahu, akamuona malaika Jibril alayhi salam. Falidhalika qaulu llahi ta'ala, Kwa ajili hiyo ndo tamko la Mwenyezi Mungu aliposema wanajmi idha hawa, na apa na nyota wakati inapozama inapojificha, ila qaulihi, mpaka kwenye tamko lake aliposema thumma dana fatadalla, yani Jibril ila Muhammadi, alisogea karibu kabisa kabisa Jibril kutoka mbinguni anakuja kwa Nabii Muhammadi, wakawa kwa karibu. Fakana qaba qausaini au adna. Katika tamko hili yaqulun, wanasema Waarabu, ilqabu nisfi lisbai isbi'in, ni kukutanisha au kukipinda nusu kidole kabisa kabisa. Waqala ba'dhum, na wakasema baadhi yao, dhira'aini kana bainahuma, ni kama dhiraa mbili zilizokuwa kati ya hao wawili, Nabii Muhammadi na malaika Jibril alayhi salam. Fa auha ila abdihi ma auha, maanahu fa auha Jibrilu, akapeleka malaika Jibril ila abdillahi Muhammadin, kwa mja wa Allahu subhanahu Muhammadi, ma auha, yale ambayo katuma malaika huyo apeleke kwa Nabii Muhammadi. Au tafsiri nyingine, fa auha Allahu, akapeleka Mwenyezi Mungu maneno ila abdihi Muhammadin, kwa mja wake Muhammadi, ma auha, yale ambayo amepeleka katika maneno, biwasitati Jibrila, kwa kiunganishi cha malaika Jibril, wa kila almaanayaini, na maana zote mbili hizi sahihun. Wataalamu waliobobea katika mambo ya tafsiri wanasema ni sahihi. Ma wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Allahu aliposema ma kadhaba alfuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara. Rawa Muslimun, amepokea maneno al-Imam Muslim an Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, walaqad raahu nazlatan ukhra qala, hapa Abdullah ibn Abbas alisema raahu, alimuona Nabii Muhammad Jibril bifuadihi, kwa moyo wake, marrataini, mara mbili. Lakini wengine wakenda kinyume kabisa na tafsiri hiyo. Katika tamko lake Allahu subhanahu wa ta'ala, walaqad raahu nazlatan ukhra, aliulizwa Nabii Muhammadi katika kupelekwa kwake mbinguni, katika hadithi ya Abi Dharri qala sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, mimi nilimuuliza Mtume, hal raaita rabbak, je, hivi ulipoenda zako mbinguni ulimuona Mola wako? Faqala Muhammad akasema, nura anni arahu, mimi niliona nuru tu, hakuna kitu kingine. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, raaitu nura, niliona nuru mimi. Hiyo ni hadithi katika Sahihi Muslim, ukenda utaikutia hadithi hiyo. Walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa hadhihi hiya almarratu athaniya, hii ni mara ya pili, allati raa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fiha, mara ambayo aliona mjumbe Mwenyezi Mungu katika mara hiyo Jibril ala suratihi, kamuona malaika Jibril maratan ukhra, mara ya pili kabisa kabisa, ala suratihi allati khalaqahu Allahu alayha, katika sura yake ya pili ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala ameumbia katika sura hiyo. Wakanat, na tokeo hilo la kumuona mara ya pili ilikuwa Lailatul Isra, ni ule usiku ambayo mtume alipelekwa huko mbinguni kuyaona mambo ya ajabu.
Warawa Ahmadu aidan, na amepokea maneno al-Imam Ahmad vile vile, an Ibn Mas'ud qal, kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, raaitu Jibrila, mimi nilimuona Jibril, in ala sidratil muntaha, kwenye mkunazi ambao ulioko kwenye wingu wa saba huko, wenye kumalizikia mambo yote ya viumbe wa Mwenyezi Mungu. Katika mambo ya Mwenyezi Mungu yote kabisa yanaishia hapo, yatokao mbinguni juu na yatokao ardhini yanaishia hapo. Walahu situmia janahin, na yeye akiwa na mbawa 600 kabisa kabisa. Saaltu Asiman, Abdullah ibn Mas'udi anasema mimi nilimuuliza Asim anil ajniha, kuhusiana na hizi mbawa zikoje, zina rangi gani? Faaba an yukhbirani, akakataa kabisa kabisa kunisimulia mbawa hizo zikoje, zimekaa vipi, amekataa kabisa. Qala, akaendelea kusema Abdullah, fa akhbarani ba'du ashabihi, wakanisimulia mimi baadhi ya wafuasi wake, anna aljanaha, ya kwamba mbawa hizo ma baina almashriqi walmaghrib, ziko baina ya mashariki na magharibi, zinafunika kabisa kabisa maeneo hayo yote. Tayib, walaqad raahu nazlatan ukhra walaqad raahu bil ufuqil mubin. Katika at-Takwir Mwenyezi Mungu amesema tena kabisa kueleza mambo ambayo ya kumuona mjumbe wa Allahu Subhanahu wa Ta'ala malaika Jibril, ni mfano wa tamko lake liposema walaqad raahu nazlatan ukhra. Aisha anasema ana awwalu hadhihi al-umma, mimi ni mtu wa kwanza kabisa katika umma huu. Saala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alomuuliza mtume kuhusiana na tokeo hilo kumuona malaika Jibril maratan ukhra, mimi ni wa kwanza kabisa. Faqala, mtume akasema, innama dhalika Jibril, hakika si vinginevyo huyo ni malaika Jibril alomuona, sio kwamba kwa sababu wengine waliosema kwamba alomuona ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tafsiri sahihi kabisa amemuona malaika Jibril kabisa. Lam yarahu fi suratihi, hakumuona Nabii Muhammad malaika huyo katika maumbile yake, allati khuliqa alaiha illa marrataini, maumbile ambayo ameumbwa na Mwenyezi Mungu katika maumbile hayo isipokuwa mara mbili. Raahu munhabita minas samai, alimuona Nabii Muhammad siku moja Jibril anateremka kutoka mbinguni, ila al-ardi, akiwa anashuka katika ardhi kabisa kabisa. Idh yaghsha sidrata ma yaghsha. Rawa al-Imam Ahmad, katika tamko hili amepokea maneno Imam Ahmad an Abdullah ibn Abbas an Abdullah ibn Mas'ud qal lamma usriya bi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, wakati mtume alipopelekwa usiku wa Mi'raj kupelekwa mbinguni, intaha bihi ila sidratil muntaha, alikoma naye malaika Jibril kwenye sehemu hiyo, kwenye mkunazi ambao unamalizikia mambo ya viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala wote. Wa hiya fi samai sadisa, naye nao uko katika mbingu ya pili. Ilaiha, kwenye mkunazi huo, yantahi ma ya'ruju bihi min al-ardi, yanamalizikia na kukomea na kufikia yale ambayo yanapanda kutoka ardhini. Fayaqbidu minha Anachukua na kuwakabidhi mambo hayo katika sehemu hiyo. Wa ilaiha yantahi, na katika mti huo yantahi ma yahbitu min fawqiha, yanafikia yale ambayo yanatoka juu. Fayakbidu minha, basi malaika Jibril anayakamata, anachukua mambo hayo. Idh yaghsha sidrata ma yaghsha, ay min firashin min dhahabi. Hapa wataalamu wamekwenda yale ambayo yanafunikwa na mti huo ni matandiko kabisa kabisa ya dhahabu. Qala Abdullah ibn Mas'udi amesema, wa u'ti Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na akapewa Nabii Muhammadi thalatha, mambo matatu. U'tiya as-salawatu al-khamsi, amepewa swala tano. Wa u'tiya khawatima surati al-Baqara, na akapewa mambo mazito kabisa ya mwisho ya sura al-Baqara. Wa ghufira liman la yushriku billahi shay'an, na katika jambo la tatu aliopewa Nabii Muhammadi, pamesamehewa kwa mtu ambaye hamshirikishi Allahu subhanahu wa ta'ala, min ummatihi, katika ummati wake. Ma zagha albasaru wama tagha, katika tamko lake Allahu subhanahu wa ta'ala, ma zagha albasaru wama tagha, qala Ibnu Abbas ma dhahaba, halikuenda jicho lake Nabii Muhammadi yaminan wala shimala, kulia wala kusoto, akawa anaangalia upande mwingine, akili yake ikawa iko kwingine kabisa. Hakutupa mtazamo Nabii Muhammadi katika kuangalia mambo ya kiajabu matukufu makubwa makubwa huko mbinguni, jicho lake limekaa limeganda pale pale. Wama tagha ma jawaza ma umira bihi, halikuvuka jicho lile ambalo limeamrishwa likenda upande mwingine. Wa hadhihi sifatun adhimatun, na hii ni sifa ambayo kubwa mno, fi thabati wa taati, katika kuthibiti na kutulia na utiifu. Fa innahu ma faala illa ma umira bihi, hata kule mbinguni hakufanya jingine lolote isipokuwa lile lile ambalo ameamrishwa. Haikuwa tena macho yake anapeleka hapa na hapa kuangalia kuja kupotea. Hakuwa kabisa Nabii Muhammad mwenye kuangalia huku na kule, ameweka sehemu pale pale alipoelekezwa kwamba jicho lako inatakiwa uangalie sehemu hii. Kwa hivyo ma jawaza ma umira bihi, halikuvuka jicho lake mambo ambayo yameamrishwa. Wa hadhihi sifatun, na hii ni sifa ambayo adhimatun ya msikilizaji au mtazamaji, kwa hakika ni sifa kubwa mno katika kuthibiti kwenye upokeaji wa jambo. Mwanafunzi anapokuwa mara nyingi macho yake yako huku na kule, basi mara nyingi akili yake inaruka kabisa kabisa. Yawezekana mwalimu amekamata chake anatoa macho kabisa, lakini kumbe hayupo. Tayib, fa innahu ma fa'ala illa ma umira bihi. Nabii Muhammadi katika tamko hili Allahu subhanahu wa ta'ala anathibitisha kwamba hakufanya isipokuwa lile ambalo ameamrishwa, wala saala, na wala kula mbinguni hakuulizia, illa ma u'tiya, isipokuwa lile ambalo amepewa kwamba aulize. Wala saala fawqa ma u'tiya, na wala hakuuliza zaidi ya lile hakuuliza zaidi ya lile ambalo amepewa. Laqad raa min ayati rabbihil kubra, aya hii kwa hakika ka kaulihi taala, kama tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema linuriyaka min ayatina al-kubra, tumekupeleka huko Nabii Muhammadi, wacha mchezo, ili tukuonyeshe dalili zetu kubwa kubwa mno kabisa, adalati, dalili ambazo ala qudratina, ambazo zinajulisha juu ya uwezo wetu, wa udhumatina, na ukubwa wetu kabisa kabisa. Wa bihataini alayataini, na kwa aya mbili hizi kwa hakika istadalla man dhahaba min ahli sunnati, wametolea hoja wale ambao wamekwenda katika watu wenye kuitetea sunna, anna ru'yata, ya kwamba kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Nabii Muhammadi Tilka laila, usiku ule ambao alitolewa Maka kupelekwa Baitul Maqdis, Baitul Maqdis akahamishwa kabisa akapelekwa juu. Lam taqa, si kwamba labda pengine alimuona Mola wake. Jambo hilo la kumuona Mola wake hakumuona kabisa kabisa. Walau kana raa rabbahu, na lau ingelikuwa wale ambao wanasema alimuona Mola wake, ingelikuwa labda kamuona kweli, la akhbara bidhalika, basi angelisimulia hilo, wala qala dhalika linnasi, na angalisema kabisa, angesimulia na angesema kuambia watu jambo hilo. Waqad rawa al-Imam Ahmad an Ibn Mas'ud annahu qala inna Muhammadan, Abdullah ibn Mas'ud amesema hakika Muhammadi lam yara Jibrila, hakumuona Jibril fi surati, katika maumbile yake aliyokuwa nayo, illa marrataini, isipokuwa mara mbili. Amma marratan, ama mara moja, fa innahu saala an yuriyahu nafsahu, alimuomba kabisa muonyeshe nafsi yake kabisa, fi surati, tena katika maumbile yake. Faraahu suratahu fasadda al-ufuq, akamuonyesha kabisa kabisa na akaziba kabisa ulimwengu wote. Wa amma al-ukhra, ama mara nyingine, walaqad raahu nazlatan ukhra, wa amma al-ukhra, ama mara nyingine, fa innahu sa'ada ma'ahu hina sa'ada bi, alipanda naye Nabii Jibril Nabii Muhammadi wakati alipopanda naye, alipoambiwa nenda kamchukue Muhammadi umlete huku aje aone min ayati rabbihil kubra, katika aya za Mola wake zilizokuwa kubwa. Tayib, afara'aytumul Lata wal Uzza, hebu nipeni habari kuhusiana na hii miabudiwa yenu Allata wal Uzza, sanamu linaloitwa Lata na sanamu linaloitwa Uzza, wa Manata athalithata, na sanamu linaloitwa Manata ambalo ni mwabudiwa wenu watatu, al-ukhra mwingine. Alakumu dhakaru, hivi nyinyi ndo mmejichagulia wanaume, walahu al-untha, na yeye mkampa mkamchagulia watoto wa kike kabisa. Tilka idhan qismatun dhiza, kwa hakika hicho ni kigawanyo ambacho kibaya mno. Ingelikuwa labda pengine nyinyi kwa nyinyi viumbe mnagawiana, basi tilka idhan qismatun dhiza, hicho kigawanyo kwa hakika kimekwenda kombo, kimekwenda rongi, kichafu, kibaya mno. Kwa nini? In hiya illa asma'u, kwa sababu hayakuwa hayo isipokuwa ni majina tu. Sammaitumuha, mliyoita nyinyi wenyewe kabisa, antum wa abaukum, nyinyi na baba zenu. Ma anzala Allahu biha min sultan, Allahu hajateremshia masanamu hayo dalili yoyote ile kwamba muyabudie. In yattabi'una illa dhanna, hawana siku zote mwenye kuabudia kinyume ya Allahu hana anachokifuata isipokuwa ni mawazo yake yaliyo machafu mabaya. Wama tahwa al-anfus, na yale yanayotamaniwa na nafsi. Walaqad jaahum min rabbihimul huda, na ilhali ya kuwa wamejiliwa wao, umewajia kutoka kwa Mola wao uongofu wa kufuata pahala pazuri. Lakini watu wanaabudia masanamu, watu wanaabudia mawe, watu wanaabudia binadamu wenza wao. Yaqulu ta'ala, Allahu subhanahu anasema muqarri'an lilmushrikina, hali ya kuwagonga kabisa kabisa washirikina kwenye mioyo yao. Fi ibadatihim alasnama, katika kuabudia kwao masanamu, wal andadi, na wasaidizi, wal authan, na mizimu kabisa. Watikhadhihim laha albuyuta, na kuyafanyia mizimu hiyo majumba kabisa. Mudahatin, hali ya kwenda kinyume kabisa, hali ya kupinga lilkaaba, kuipinga kabisa kabisa Kaaba, allati banaha Khalilur Rahman Ibrahim, ambayo amejenga kipenzi cha Mwenyezi Mungu Ibrahim. Faqala afara'aytumul Lata, Akasema Mola wetu, hebu nipeni habari kuhusiana na haya miabudiwa yenu mlioweka. Allatu ni sakhratan, jiwe ambalo baida, jeupe kabisa kabisa, mankusha, jiwe ambalo lililotiwa nakshi kabisa kabisa na urembo. Wa alaiha baitun, na kwenye jiwe hilo kuna nyumba bitaifi, ambayo iko pale Taif. Lahu astarun wa sanada, basi jiwe hilo likiwa limewekewa sitra, limehifadhiwa kabisa kabisa, viti vya kuegemea pale vipo, sehemu za kukaa. Wa haulahu finaun muadham, na pembezoni kuna uwanja kabisa kabisa watu wa kupumzikia. Inda ahli Taif, kwa watu wa Taif pale watu wanakaa kabisa kabisa kuburudika pale. Ukifika watu muda ibada watu wanaingia. Hamambo sidhani kwamba yameisha, ni kwamba bado yanaendelea. Ukija katika maeneo ya Pemba kuna sehemu inaitwa Ole Kianga nadhani, watu kuna kaburi maalum watu wanaenda kabudia. Ukija kule kwetu Nungwi, basi kuna sehemu inaitwa Kisanakani kwa walii kabisa kabisa, watu kila baada ya muda wanaenda kabisa kabisa kuabudia kule, wanajifunga vitambaa vyekundu, watu wanaweka ndizi vyetezo kabisa kabisa, ili mradi kwa hakika kila watu na maeneo yao. Basi na hata hapa mjini kuna maeneo, kuna eneo ndimo kaburi ndani ya msikiti Masingini huko, tena limehifadhiwa kabisa, limejengwa vizuri kabisa kabisa. Kuna siku maalum watu wanaenda kuabudia kule, watu wanaenda kuomba kazi, kuajiriwa, ili mradi kila watu na sehemu yao kabisa kabisa ya wao walikuwa na mawe. Allatu ni jiwe hilo. Allatu wal Uzza. Al-Uzza, majina haya kwa hakika yalikuwa ni ya watu wema wenye kuwapikia uji mahujaji pale na kuwahudumia. Walipoondoka kabisa kabisa watu wema wale, hawa wakaja wakaabudia na wakawachorea masanamu kabisa. Kwa leo insha Allah tufikeni hapa, tutakuja kuzitipiti aya hizi insha Allah darasa ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika.